Kwa kifupi tutaangalia basi yale mambo yaliyo mengi, lakini kwa uchache, hususani fadhila za Kikristo au fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na hatimaye tutatazama kwa kifupi zile fadhila za kibinadamu: fadhila ya utu, fadhila ya haki, fadhila ya uhodari na fadhila ya kiasi. Wapendwa, fadhila kwa yenyewe inaeleweka kama ni ile tabia au maelekeo ya mtu ya kutenda mema kwa msaada wa neema ya Mungu. Ni ule msukumo wa ndani unaomuongoza mtu, lakini kwa neema ya Mungu aelekee kutenda mambo mema. Fadhila hizi za kimungu kwa zenyewe ni dawa ya kutosha kabisa kutuponya na dhambi, na fadhila ni lazima kwa zenyewe kwa msingi wake ziwe zimeelekezwa katika lengo kuu la uumbaji, yaani yote tutakayoyatenda kwa wema yawe yanaelekea kwenye sifa na utukufu wa Mungu, na pia yatusaidie sisi kupata wokovu. Maana kwetu sote wokovu ndio tumaini letu la mwisho baada ya maisha yetu ya Kikristo. Hivyo basi, katika fadhila hizo za Kikristo tunayo fadhila ya imani, fadhila ya matumaini na fadhila ya mapendo. Fadhila ya matumaini na fadhila ya mapendo zinapata nguvu zaidi au zinashikamana sana na fadhila ya imani. Hivyo fadhila ya imani kwa yenyewe ni lazima iwe ndiyo msingi wa fadhila zote, ingawa basi katika mafundisho ya kanisa au mafundisho ya mababa wa kanisa anadai kwamba basi fadhila ya mapendo kwa yenyewe inashika nafasi ya kwanza na zile fadhila mbili, matumaini na imani, basi zinafuata. Lakini mapendo yanajengeka ndani ya imani, imani inajenga katika mapendo, imani inajenga katika matumaini. Hivyo unaweza kuwa na imani, lakini imani ambayo ndani yake imeambatana na tumaini, kwamba ninasadiki au ninaamini kwamba kuna Mungu na ninatumaini kwamba katika huyo Mungu basi nitapata kuokolewa. Hivyo wapendwa katika Kristo, sisi kama Wakristo tunaingia katika ushirika na kanisa mosi tukiwa na imani. Imani kwa yenyewe tunaweza tukaieleza kwamba ni mwitikio chanya wa mwanadamu kwa ufunuo na upendo wa Mungu. Mwanadamu anapoitikia upendo wa kimungu au anapoitikia ufunuo wa kimungu, basi anaitika kwa njia ya imani. Mpendwa katika Kristo, kwa kawaida imani inaanza ndani ya mtu na inakuwa. Kwa hiyo imani ambayo tunaikiri, imani ambayo tunaipata, lazima itusaidie kuishi Kristo, na lazima iwe inakuwa, iwe ina matunda kila siku, hatua kwa hatua, basi imani inajengeka, imani inakuwa. Na mtu ambaye ana imani ni lazima aoneshe imani yake kwa kuishi, lazima aoneshe imani yake kwa kuieneza kwa watu, na lazima aishi imani yake katika kuishuhudia. Ushuhuda wa imani unadhihirisha uhai wa imani ambayo kwayo sisi kama Wakristo tunafanyika kuwa na uhusiano mwema na Mungu, na mwisho tunapata wokovu. Tukisoma maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 32 mpaka 33, Kristo mwenyewe anasema kila mtu atakayenikiri mbele ya watu basi huyo atapata kuokolewa. Kwa hiyo wokovu wetu ndani ya Kristo unategemea kumkiri Kristo au kuishi imani ya Kristo kwa maneno, kwa matendo na kutimiza wajibu zetu. Vile vile tuweze kuilinda hiyo imani na kuitunza ili tupatie matunda. Lakini sasa tuangalie, je, sisi tunaposema tunaamini, tunaamini nini? Au imani yetu inajengeka katika misingi gani? Kwa kawaida imani ambayo tunaikiri sisi kama Wakristo imejengwa katika misingi ya imani ya mitume. Mitume kile walichokisikia, walichofundishwa na Kristo ndicho kile ambacho wamekirithisha kwetu sote mpaka leo. Hivyo kanisa linaishi, sisi kama wanakanisa tunaishi imani Ambayo ile imetoka kwa mitume na ni dhahiri shahiri kwamba ni kile kile ambacho Kristo mwenyewe alifundisha, Kristo ambaye ni ufunuo wa Mungu. Kama nilivyosema, kuitikia imani ni jibu la ufunuo wa Mungu na mafundisho ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo yale ambayo Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alitufundisha, yaani aliwafundisha mitume, hata leo anatufundisha sisi, nasi tunayapata hayo kupitia vyanzo mbalimbali ndani ya kanisa ambavyo vinatufundisha imani kama vile maandiko matakatifu, mapokeo pamoja na maandiko mbalimbali kutoka kwa mababa wa kanisa. Haya yote yanaunda umoja wa vyanzo vya imani au mafundisho ambayo Kristo alitupatia sisi kwa njia ya mitume. Wapendwa katika Kristo, katika kanuni ya imani ya kanisa ambayo tulikuwa tunaikiri kila Dominika, tunakiri na tunaungama kwa Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani tunamkiri Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambapo bado Roho Mtakatifu anabaki ndiye kiungo cha upendo kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Tunamkiri Mungu Baba kama ndiye muumbaji, tunamkiri Mungu Mwana kama ndiye Mwokozi, na tunamsadiki na kumkiri Mungu Roho Mtakatifu ambaye ndiye mfariji. Kwa hiyo ujuzi wetu, maarifa yetu yanachagizwa na Roho Mtakatifu. Mungu anatufundisha kweli za imani, Mungu anatufunulia kweli za imani, lakini kwa namna ya pekee Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia, Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya tuelewe kusudio la Mungu kwetu sisi wanadamu. Basi katika maisha ya kawaida mtu anaweza kujiuliza, kuna faida yoyote kuwa na imani? Wapendwa, imani ni msingi, na tukisema imani wenyewe ni mwitikio chanya wa ufunuo wa kimungu, na ni sehemu ambapo mwanadamu anabaki katika ushirika au ushirika mwema au uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo kwa yenyewe imani inatusaidia kwa namna kubwa sana. Mosi, ikiwa inatuunganisha na Mungu, kwa sababu kwa imani roho ya Kristo inafungamanishwa na Mungu mwenyewe. Ndiyo sababu ile wanandoa wanavyoulizwa au kuhusu kupokeana kwa hiari kabla ya ubatizo, na pia sisi wenyewe kabla ya ubatizo tunakiri na tunaulizwa, je, mnasadiki? Tunajibu tunasadiki, zile yale maungamo matano ya wakati wa ubatizo. Pili, imani kwa yenyewe inasaidia au ndani mwetu inatusaidia kupata uzima wa milele, maana uzima wa milele si zaidi ya kumjua Mungu. Kwa hiyo unapomjua Mungu, basi umepokea wito wa Mungu, nawe umebaki katika muunganiko na Mungu, na Mungu anakaa ndani yako. Kama Kristo anasema kumjua Mungu kunaanza na kumjua yeye Kristo ambaye ni mpelekwa wa Baba. Kwa hiyo anayempokea Kristo anampokea Mungu. Nasi tumesema imani yetu ni mwitikio au ni mjibizo chanya wa jibu la ufunuo wa Mungu, ambao Mungu kwetu zaidi sana anajifunua kwa njia ya Yesu Kristo.